Vijana, mwache vita kidogo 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 kidogo. Wacha tuongee juu ya hii kitu inaitwa bottom up. Sisi serikali itakayokuja inaitwa Hustler Nation, inataka kuleta mageuzi ya kiuchumi, kuweza kuhakikisha sisi kama Hustler Nation tumeleta ajira kwa vijana na tumesaidia watu wa chini. Sisi tunataka kuleta serikali ambayo itaheshimu kila Mkenya. Kazi ni kazi, awe ni mama mboga, awe ni mtu wa bodaboda, awe ni maskini, awe ni tajiri. Chini ya katiba ya Kenya, chini ya Hustler Nation, tutahakikisha kila mtu amepatiwa fursa kujihami kimaisha, ili kila mmoja aweze kuendeleza maisha yake na familia yake mbele. La pili, kuanzia mwaka 63 kuna watu wachache mabepari wameweza kututawala na kunyanyasa halaiki ya Wakenya kwa fikra ya kwamba ya ukabila. Hustler Nation imekuja kubomoa ukabila, na sisi tumekataa mambo ya vyeo. Tumesema Mkenya ataheshimika, ukabila tutauweka katika kaburi la sahau, na kila Mkenya atapewa fursa ya kuweza kujihami kimaisha na kisiasa. Asante, asante. Sasa ile siasa tunayoenda ni siasa ya migongano ya fikra. Ziko fikra mbili, kuna economic model mbili, economic model ya bottom up na economic model ya handout ya Raila. Nyinyi ndio mchague katika barabara ya ajira, barabara ya ustawi ama barabara ya umaskini kutoka ndugu yetu Lord of Poverty ambaye pia amehakikisha Mombasa nzima imekaa katika umaskini. Watu wa Mikindani, nimekuja tena kwa mara nyingine kuwaomba kura zenu na ushirikiano wenu niwe gavana wa Mombasa ili tuweze kubadilisha hali zetu za kimaisha, tuhakikishe kila Mkenya, kila mkazi wa Mombasa amepata heshima katika maisha yake. Katika kutoa hii heshima, tutahakikisha tumeboresha huduma katika sekta za maji, katika sekta za kodi, ili Wakenya na watu wa Mombasa wanunue chakula kwa bei ya chini zaidi. Tutahakikisha tumeleta maendeleo mengine kama vile katika sekta ya elimu, ili kila mtoto aweze kukaa shule na aweze kupata fursa ya kimaisha. La mwisho, wale wanyakuzi wa rasilimali zetu ndani ya taifa la Kenya, mimi nawaambia your time is up. Sisi tunajua Raila Odinga alikuja Pwani akatuomba sisi kura zetu ili atulinde watu wa Pwani kutoka dhulma na ufisadi wa Uhuru Kenyatta. Raila Odinga sasa ameshikana na Uhuru Kenyatta, anatuomba kura zetu ili amlinde Uhuru Kenyatta kutoka dhulma na kulinda ufisadi na dhulma ya Uhuru Kenyatta. Na mwisho, vijana, sisi tutakomesha madharau ya polisi. Vijana hawatopotea kiholela. Tutahakikisha tutaleta discipline katika idara ya polisi, kwamba kutakuwa na sheria, tutatii sheria na vijana hawatopotea kiholela. Kila kijana ataangaziwa kisheria na kama kuna uhalifu utaadhibiwa kisheria. Nionyeshe kwa mikono nani Hustler Nation? Sisi wa pwani yote tumeamua kwa kauli moja, sisi tutampigia William Samoei Ruto awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Wale watu wanajiita Mount Kenya Foundation ama wale baadhi ya watu wawili watatu walikaa wakasema wameinterview ati wabunge, ati wagombea wa viti vya urais ili wajue watamfanya nani awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi Hustler Nation tumefanya interview yetu, na sisi tumesema kama Hustler Nation Tumempitisha William Ruto awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Nionesheni kwa mikono, mikono ya Ruto. Nionesheni kwa mikono, mikono ya Ruto. Nionesheni mikono ya Hassan Omar Sarai. Nionesheni mikono ya Hassan Omar Sarai. Inshallah tutakuja tena. Nimeshukuru sana vile watu wa Mikindani wamejitokeza, umejitokeza kwa halaiki. Sasa ni fursa yangu ya kipekee kumwalika rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya aje kuwahutubia watu wa Mikindani, William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, William the Fifth.
Aya, basi wangwana wa Jomvu hamjambo? Jomvu hamjambo? Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Naona mambo kimeumana. Jomvu mumeamua ama bado? Aya, tuweke mabango chini sasa. Tumeona hii mabango yenu, wekeni chini ndio wale wananchi wako nyuma waweze kutizama. Kwanza mimi nashukuru Mungu. Weka hii bango yako chini, my friend. Kwanza mimi namshukuru Mungu, mumetupatia nafasi tufike hapa Jomvu siku ya leo. Mimi nimefika hapa Jomvu mara nyingi. Nimekuja hapa mambo ya mashule. Nimekuja wakati mwingine kuunganisha mambo ya stima. Nimekuja siku ingine kuanzisha barabara. Barabara ya kutoka kwa Jomvu kwenda Jitoni mpaka Rabai. Mimi nilikuja kuianzisha, boss. Tuachane na kusumbuana hapo. Sawa sawa. Please, please. Sawa sawa. Tafadhali. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnaweza tu kuja karibia hapa, hakuna problem. Nyinyi kujeni karibia hapa. Hakuna shida, kujeni hapa karibu. Hakuna shida. Sawa sawa. Mimi nasema hivi. Nilikuja hapa kwa sababu maendeleo ya Jomvu kama vile maendeleo ya Mombasa ni ya muhimu. Boss, hii mabango yako sasa weka chini, weka chini, weka chini. Tafadhali. Nimeona Eric Omondi. Eric Omondi hoye. Haya, weka sasa mabango yake chini. Nimeona Hasla hapo. Hasla hoye. Haya, weka mabango yake chini. Sawa. Nasema hivi. Nimetembea hapa Mombasa mara nyingi na nimekuja hapa shughuli ya maendeleo. Tafadhali boss, tafadhali namna hiyo tunyamaze kidogo tupate kuongea. Nyamaza kidogo. So nasema hivi, watu wa Jomvu, nimekuja hapa mara nyingi. Nimekuja hapa kuanzishia mambo ya stima, stima inaendelea. Nimekuja hapa mambo ya barabara yenu, barabara ya kutoka kwa Jomvu kwenda Jitoni mpaka Rabai.
Hii Mombasa yenu, mimi nataka niseme asante sana kwa watu wa Mombasa. Kuna shughuli kubwa tumefanya katika Mombasa hii. Barabara yenu ya kutoka kule Mombasa town karibu na Marikiti, hiyo inaitwa Magongo Road. Tumejenga sasa, tunafanya inakuwa dual carriageway mpaka kwa Jomvu. Alafu kutoka kwa Jomvu tunaweka dual carriageway mpaka Mariakani. Tumeweka hapo karibu shilingi bilioni 20 ya kupanua hiyo barabara kwa manufaa ya maendeleo ya Mombasa County. Nataka niseme vile vile barabara kutoka Miritini mpaka Mwache, hiyo barabara tunatengeneza saa hizi, na kutoka Mwache tutapeleka mpaka Mteza, na kutoka Mteza tutapeleka mpaka Kibundani, na vile vile tutaunganisha daraja ndio watu wa Mombasa wanaweza kutembea mpaka Likoni, wanaweza kwenda mpaka Kwale kupitia daraja ambayo tutajenga hapa kwenu. Tunaelewana watu wa Jomvu? Mimi nataka niwaeleze watu wa Jomvu ya kwamba katika mipango ya kupeleka taifa letu mbele, hatuwezi kukubali Jomvu ibaki nyuma, lazima tuandamane pamoja. Najua ya kwamba hapa Jomvu bado tuko na shida kubwa ya mambo ya ardhi, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba kila mkaaji wa hapa anapimiwa shamba lake, anapatiwa title deed, ndio waangwana hapa wawache kuwa maskota, waishi kama wenyeji. Tunaelewana watu wa Jomvu? Najua pia bado tuko na deni yenu ya maji. Tulikubaliana hapa Mombasa ni city, na haiwezekani kwamba Mombasa maji inapatikana kwa ndoo ama inatembezwa kwa mitungi. Mimi nawaambia hivi, tulikubaliana tutajenga bwawa kubwa la Mwache hapa Kwale. Tulikubaliana tutajenga bwawa kubwa kule Mzima tu. Hii ya Mwache mwezi ujao tunakuja kuianzisha. Ile ya Mzima tu tayari kandarasi imekamilika, kulikuwa na kisirani kidogo ya rege, lakini sasa tutaianzisha mwaka ujao, tuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha Mombasa County hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hiyo kazi yote tumefanya, kuna kazi kubwa imesalia. Na hiyo kazi kubwa iliyosalia, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba mwaka ujao tuunde serikali ambayo itatusaidia kukamilisha kazi tuliyoianzisha. Watu wa Jomvu na Mombasa tutaungana pamoja. Tutaungana pamoja. Mimi nataka tuelewane wa Mombasa. Wale tunashindana na wao ni watu wasumbufu sana. Wametuambia kila mwaka, kila mwaka nenda rudi. Wanatusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Tumepoteza miaka 4 ya awamu hii ya term 2 ya Jubilee kwa mambo ya rege na BBI na kubadilisha katiba, eti viongozi wapate vyeo zaidi, eti viongozi wapate mamlaka zaidi. Mimi nawauliza watu wa Mombasa, changamoto kubwa tulio nayo ni hawa vijana. Ukiona hawa vijana wengi wao wako na certificate, wengi wao wako na madiploma, wengi wao wako hata na madigrii, lakini donda sugu Changamoto kubwa ni kwamba vijana milioni 4 ya Kenya hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka vijana munisikize kwa makini. Vijana muko? Haya mambo tunaongea hapa ni kuhusu maisha yenu, my friends. Nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa. Tunasema hivi, kabla hatujaongea mambo ya katiba na vyeo na mamlaka, kwanza tuweke kipaumbele ajira ya vijana hawa wetu, tubadilishe uchumi ya Kenya ndio hawa vijana wapate ajira. Vijana mnanisikia? Hapa Mombasa kama vile Kenya mzima, vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma na degree, lakini hawana ajira. Wameingia kwa madawa, wameingia kwa uhalifu, sio makosa yao, lakini kwa sababu hakuna mpango ya vile watapata ajira ndio waweze kujisimamia, wawache kuhangaishwa na mambo haya madogo madogo ya uhalifu na madawa. Tunaelewana? Tunasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah mwaka ujao tutaunda serikali ambayo itaweka priority number 1, sio kubadilisha katiba viongozi wapate vyeo, lakini priority number 1, tubadilishe uchumi, hawa watoto wetu vijana wapate ajira ndio wajisimamie. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Jambo la pili, wafanyibiashara wengi hawa wa hapa chini, kina mama mboga, bodaboda, micro, small, medium enterprises, hawa wote hawana mpango maalum ya mahali watafanya biashara. Wanaumizwa na jua na mvua, wanahangaishwa na askari, hawana mahali ya kukopa pesa, wanasumbuliwa na Shylock na wanasumbuliwa na Fuliza na wameingizwa kwa CRB kwa sababu wameshindwa kulipa mikopo yenye riba ya juu. Nyinyi mnanielewa? Tunasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali na mpango wa mikopo ya serikali ambayo itamsaidia mama mboga apate pesa ya kufanya biashara, imsaidie bodaboda apate pesa ya kufanya biashara, wale wa micro na small enterprises pesa ya kuinua biashara zao, ndio wasisumbuliwe na mashylock na riba ya juu, na wasiwekwe kwa CRB na watu wafuliza kwa sababu wanawalipisha riba isiyowezekana. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Nikiongea na nyinyi leo, Wakenya milioni 14 wamewekwa kwa CRB kwa sababu ya kukosa kulipa madeni, na sio makosa yao. Haya madeni riba yao haiwezekani. Hata ufanye biashara aina gani, huwezi kulipa 2000%, haiwezekani. Na ndio lazima tukomeshe mashylock na wale predatory lenders ambao wanawaumiza wafanyabiashara na wananchi wa taifa la Kenya.